Nawafikiria sana waliokuja na wazo la kukiunda Chama cha Mapinduzi. Nawafikiria sana waliokuja na wazo la kuviunganisha vyama vya Afro Shirazi kutoka Zanzibar na TANU kwa Tanzania Bara. Kisha nimemfikiria aliyekuja na wazo la jina Chama cha Mapinduzi CCM. Nimefikiria kwa mwaka ule wa 1977, tena mwanzoni kabisa Februari 5, walifikiria nini mpaka kusema Chama cha Mapinduzi? Walikuwa wanaenda kumkomboa nani kutoka kwa nani? Ndipo naipitia historia vizuri na kugundua ya kuwa ilikuwa ni mapinduzi ya kifikra, kiuchumi na kisiasa kwa Watanzania. Lakini nafikiria kwa nini waliamua kuungana na kuunda chama kimoja. Historia pia inaniambia mwaka 1977 tayari mataifa ya Tanganyika na Zanzibar yalikuwa yameungana na kuwa taifa moja la Tanzania. Hivyo haikuwa na afya sana kuwa na vyama viwili vya utawala ndani ya taifa moja, bali kuviunganisha na kutengeneza chama kimoja cha wote chenye nguvu ya kuleta mapinduzi ya kweli ya kiuchumi kwa watu wake, Chama cha Mapinduzi. Historia pia inatuambia si mara ya kwanza kwa vyama kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar. Historia inaturudisha nyuma huko mwaka 1927 kulipokuwa na ubaguzi mkubwa wa Watanganyika, ambapo gavana wakati huo wa Tanganyika Sir David Cameron alipiga marufuku mtu mweusi kukanyaga mjini, yaani posta ya leo ya Dar es Salaam, hasa kwenye sherehe za wazungu. Ndipo kikaundwa chama cha kuratibu sherehe za watu weusi cha AA huko pembeni ya mji, mtaa wa Stanley, ambao ndio mtaa wa Lumumba kwa leo, eneo ambalo TANU ilizaliwa. Rais wa kwanza wa chama hicho aliitwa Mwalimu Cecil Matola, msomi wa mwanzo kabisa enzi za Mjerumani huyu. Katibu mkuu wake akiwa ni Kleist Sykes na mweka hazina Ali Ramadhani, Mzaramo na mvuvi maarufu wa pwani ya Azania. Mwaka 1933 Mwalimu Cecil Matola alifariki na nafasi yake ikakaimiwa na katibu mkuu wa chama hicho Bwana Kleist mpaka ilipofika mwaka 1948 na mtoto wa Bwana Kleist Abdul Wakil Sykes aliyekuwa ametoka kupigana vita vya pili vya dunia kuchukua uongozi na kuibadilisha AA kuwa Tanganyika African Association TAA. Rais wake wa kwanza akawa Dr. Vedasto Kiaruzi, katibu mkuu akawa Abdul Wakili Sykes na mweka hazina akawa Dossa Aziz, waliotawala mpaka mwaka 1953 uchaguzi ulipofanyika na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akashinda pale kwenye ukumbi wa Anatoglo Mnazi Mmoja ya leo. Mwaka 1954 Nyerere akabadili jina la chama na kuwa Tanganyika African National Union TANU, iliyokuwa na jukumu la kutafuta uhuru wa Tanganyika na kufanikiwa mwaka 1961. Nisubiri hapo kidogo, nitarejea. Kwa Zanzibar kihistoria nitakurudisha kuanzia mwaka 1934 baada ya utawala wa muda mrefu wa Waarabu, ndipo wananchi wazawa wakaanzisha chama chao cha African Association AA kilichodhamiria kupinga ubaguzi dhidi ya watu wa Zanzibar, hasa wakulima wa karafuu, wakitumia matamasha mbalimbali. Mwaka 1939 jamii ya Washirazi nayo ikaanzisha chama chao cha Shirazi Association SA kwa madhumuni ya kutetea haki za Washirazi. Mwaka 1948 chama cha AA kilibadilishwa jina na kuwa Zanzibar African Association ZAA, na baada ya hapo kikaanzishwa chama chenye kutetea maslahi ya Waarabu cha Zanzibar Nationalist Party ZNP, na baada ya mapambano ya kiitikadi ya muda mrefu ndipo vyama vya Shirazi Association SA pamoja na ZAA viliamua kuunganisha nguvu na kuzaliwa chama kipya cha Afro Shirazi Party ASP, kikiwa na lengo la kutetea haki za wazao wa Zanzibar, huku mwenyekiti wake akiwa Abeid Amani Karume na katibu mkuu akiwa Sheikh Thabit Kombo. Baadaye Washirazi ambao hawakuridhika na muunganiko huo wakaanzisha chama cha Zanzibar and Pemba People's Party ZPPP, na mwaka 1961 vyama hivyo vitatu vya ASP, ZPPP na ZNP vikaingia kwenye uchaguzi. ASP walikuwa wakiudhika mara nyingi wakidai kufanyiwa hujuma kwenye chaguzi za Zanzibar. Mwaka 1963 Waingereza walitangazia Zanzibar uhuru wa bendera ikiwa chini ya Sultan Joshmid bin Abdallah El Said na waziri mkuu akawa Mohamed Shamte, na hii ilikuwa ni baada ya uchaguzi wa mwaka 1963 uliowapa ASP viti 13, ZPPP viti 6 na ZNP viti 12, lakini ZNP na ZPPP waliunganisha nguvu na kuwa na viti 19 na kupewa nafasi ya kuunda serikali.
Uhuru wa bendera haukuwafurahisha wafuasi wa ASP ambao wengi walikuwa ni wazao weusi wa Zanzibar na kuamua kuunganisha nguvu kupitia vikundi mbalimbali, na tarehe 12 Januari 1964, ikiwa ni siku 33 tu tangu Uingereza kuwapa uhuru, wakatekeleza mapinduzi ya Zanzibar na Sultan Jeshmid akitorokea Dar es Salaam na baadaye Uingereza. Kiongozi wa chama cha ASP Abeid Amani Karume akatangazwa kuwa rais wa Zanzibar, na miezi mitatu baadaye Rais Karume na Rais Nyerere wakatekeleza muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuzaliwa taifa la Tanzania. Sasa utakuwa umenielewa. Vyama vya ukombozi vilivyotokana na muunganiko wa vyama vikakomboa nchi zao, na sasa nchi zao zimeungana na kuwa taifa moja. Damu ya kuunganisha nguvu ndiyo iliyotembea kwenye mishipa ya viongozi wa vyama hivyo mpaka kufikia siku ile ya Februari 5, 1977 vilipounganishwa vyama vya ASP kutoka Zanzibar na TANU kwa Tanzania bara kuunda chama kipya, Chama cha Mapinduzi. Taifa likawa moja, Tanzania, na chama kimoja, CCM, na sasa kinatimiza miaka 45 ya kuzaliwa kwake. Tangu hapo Chama cha Mapinduzi kimekuwa na jukumu la kuhakikisha maendeleo ya Tanzania yanapatikana na nchi inapiga hatua. Namshukuru Mungu kuniumba katika ardhi hii yenye madini adhimu ya Tanzanite, na ni kwa hisani ya CCM amani ya nchi ipo. Ni kwa hisani ya CCM leo tunaona mfumo wa vyama vingi. Ni kwa hisani ya CCM leo unaiona Tanzania hii unayoipenda. Ni chama hiki ndio kinatoa mwenyekiti wake wa kwanza, kiongozi wa nchi mwanamke, akisimamia imara kuhakikisha nchi inasonga mbele, akiwa ni mwenyekiti wa sita wa chama hicho, anaitwa Samia Suluhu Hassan. Nikukumbushe tu, kabla ya huyu walipita wenyeviti watano, ambapo mtangulizi wake mwenyekiti wa tano wa CCM alikuwa mwamba wa Chato, Dr. John Pombe Magufuli, aliyefanya yake akaumaliza mwendo. Mwamba alifanya CCM kung'ara kwenye chaguzi zote alipokuwa madarakani. Ni nani asiyekumbuka maisha ya CCM chini ya mkwere wa Msoga Jakaya Kikwete? Mambo mengi yalifanyika chini yake. Kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi wa vyama vingi, CCM ikapata mwamko mkubwa kwa vijana kushiriki uchaguzi na kushinda kwa kishindo. Lakini kabla ya Jakaya, tumkumbuke mzee wetu hayati Benjamin Mkapa. Chini ya wenyekiti wake ndani ya chama ndipo mifumo mingi ya nchi ilianzishwa kwake. Akiwa mwenyekiti wa tatu wa chama, tutamkumbuka daima. Chini ya mwenyekiti wa pili wa CCM Alhaj Ali Hassan Mwinyi ndiye aliyekubali taifa kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Aliwapa sana vijana nafasi ndani ya chama, na hii ni baada ya mwenyekiti mwanzilishi wa CCM Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kumwachia kijiti. Labda nikwambie kitu, CCM itaendelea kuwa mioyoni mwa watu kama ambavyo Simba na Yanga zipo kwenye mioyo ya Watanzania, kwani ina utaratibu wa kutengeneza vijana mahiri wanaojua kupanga na kutekeleza mipango ya chama. Nikukumbushe tu, bila shaka mmeuona uimara wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya CCM UVCCM chini ya Kenan Kihongosi kwa sasa. Ah, raha jamani! Leo CCM inatimiza miaka 45. Miaka 45 iliyofanya mapinduzi ya kweli karibu kutoka kwenye kila sekta. Miaka 45 ya tabasamu kwenye sekta ya maji, elimu na afya. Nadhani mnaopeleka watoto shule mmenielewa, na wamama mnaoenda kujifungua kwenye hospitali zetu mtakuwa hamna maneno. Miaka 45 ya CCM inatafsiri mapinduzi ya wanaapolo wetu waliopo kwenye mnyororo wa thamani kwenye sekta ya madini. Miaka 45 inatafsiri kwenye mapinduzi ya utalii. Miaka 45 inatafsiriwa kwenye maendeleo ya vijana. Najua wale mnaofuatilia mpango wa Baraza la Taifa la Vijana mmenielewa. Jamani labda niwaambie, mpaka hapo ulipofika sasa, kuna jambo umeshawahi kufanyiwa na Chama cha Mapinduzi, iwe moja kwa moja au sio moja kwa moja, kwani maisha unayoishi ukiwa Tanzania ni matokeo ya ilani na sera bora za Chama cha Mapinduzi inayotekelezwa na serikali ya Tanzania. Happy birthday Chama cha Mapinduzi.